Njia yangu iwe ndefu. Kuna mahali unapitia bila mkono wa Yesu huwezi kuvuka. Mawimbi yakinipiga, ninaanza kuona shida za watu zinaondoka hapa. Yes. Sema tena, njia yangu iwe ndefu. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndio. Paza sauti juu kwake Yesu, kwake Jesus nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye. Kwa Yesu pekee kuna usalama. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye. Yes. Oh, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Wakati wa shida sema ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba, yes, ni salama, ndiye mwamba ni salama. Majeshi yakizunguka, Yesu ndiye mwamba. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Hata jamii kukimbia, Yesu ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Hata uchumi ukitetereka, Yesu ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Hata akikukataa, Yesu ndiye mwamba. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Inua mikono yako juu, funga macho. Funga macho. Inua mikono yako juu. Ninaona wamama ambao wamepita kwenye kipindi cha mateso muda mrefu. Kuna watu wamepita kwenye kipindi cha mateso mpaka hajui ni lini atavuka hapo.
Ndio.
Langu la leo linaitwa roho ya ukame au roho ya kunyauka.
Yes.
Roho ya ukame au roho ya kunyauka. Sema amen.
Amen.
Ningesikia amina kubwa ningefurahi. Sema amen.
Amen.
Roho ya ukame au roho ya kunyauka. Hii ni roho ya mapooza inayoshindana na maisha ya watu ili yule mtu asifanikiwe. Yaani kila unachokishika hakileti faida.
Yes.
Roho ya kunyauka. Hii ni roho ambayo ni roho ya mapooza inayoshindana na maisha ya mtu ili asifanikiwe.
Yes. Yes.
Yaani kila unachokishika hakileti faida.
Yes.
Kila unachokipanga kinavurugika.
Yes.
Kila unachokianzisha kinakufa.
Ndio.
Kila unachogusa kinaharibika.
Yes. Yes.
Kila ambacho unakuwa nacho kwamba unategemea kikupe mafanikio, pale pale kinaharibika.
Yes.
Sema amina kubwa.
Amina.
Sema amina hadi kule nyuma.
Amen.
Weka uchangamfu, sema amina kubwa.
Amina.
Piga na makofi juu, sema leo sitanyauka tena kwa jina la Yesu.
Sitanyauka tena kwa jina la Yesu.
Hii ni roho ambayo inashindana na maisha ya watu. Sema amen.
Amen.
Kila ambacho unaanzisha kama ni biashara, ghafla wateja wananyauka pale. Biashara yako ni nzuri, ni kweli, lakini ile biashara from nowhere inanyauka, haikuletei faida. Kazi yake ni wewe kutoa fedha mfukoni na kuongeza pale kwenye biashara yako.
Roho hii ya kunyauka ikimkuta mtoto wako shuleni, kila siku anarudi nyuma performance ya shuleni. Alikuwa 10 bora anaingia 20, 30, 40, mwisho wa siku wa mwisho. Roho ya nini? Ya kunyauka. Roho hii ikivamia familia, walikuwa wanapata fedha, uchumi unakuwa, kuanzia hapo wanaanza kuporomoka mpaka wanakula mlo mmoja kwa siku. Roho ya kunyauka. Roho ya kunyauka ikimvaa binti, miaka itaenda, wanaume wa kumuoa hawapo, haonekani. Roho hii ikimvaa kijana, kila siku hataki hata kazi, yuko radhi alale siku nzima, hataki kazi. Roho ya kunyauka. Roho ya nini? Ya kunyauka. Roho hii ikikuvaa wakati unajenga, unaweza ukajenga nyumba ikaishia level ile pale na usimalize kujenga. Miaka nenda rudi unajenga pale pale, lakini hapa umalize nyumba. Roho ya nini? Ya kunyauka. Roho ya kunyauka ikivaa mikono yako, unaweza ukakopa fedha na zikanyauka ukashindwa kurudisha. Roho ya kunyauka ikikupata, kila mahali unapoenda kuomba kazi watakuona haufai, watawapa wengine, wewe watakunyima. Roho ya kunyauka ikikupata, watakubalika wengine, wewe utakataliwa. Weka mikono yako juu namna hii. Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ongea kwa sauti, sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ile roho ya kunyauka, Ile roho ya kunyauka, Kuanzia leo, Ninaipiga, Itoke ndani yangu, Ninaipiga, Itoke ndani yangu, Ile roho ya kunyauka, Iachie, Kwa jina la Yesu.
Ile roho ya kunyauka. Ile roho ya kunyauka. Kuanzia leo. Ninaipiga. Itoke ndani yangu. Ninaipiga. Itoke ndani yangu. Ile roho ya kunyauka. Iachie. Jina la Yesu.
Isaya 33 mstari wa 9. Ninaongelea roho ya kunyauka. Unaweza ukawa una haki, lakini ile haki ikacheleweshwa kwa sababu una roho ya nini? Ya kunyauka. Hakuna baraka ambazo zinakufuata, hakuna mazuri ambayo yanakufuata, hakuna mambo ya maana yanayokufuata. Kwako ni mambo mabaya mabaya tu kila siku, kwa sababu una roho ya nini? Ya kunyauka. Leo unashika milioni kwa sababu una roho ya kunyauka, mpaka ishe kwanza ile milioni ndio upate nyingine. Leo unashika 100,000 mpaka ipukutike yote inyauke ndio upate nyingine.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Roho ya kunyauka ikikuvaa, unaweza ukawa na ndugu wenye uwezo mzuri wa kukusaidia, wasikusaidie kwa sababu una roho ya nini? Ya kunyauka. Piga makofi mengi kabisa.
Amen.
Roho ya kunyauka ikikuvaa, unaweza ukawa na mawazo mazuri ya kufanya biashara. Yale mawazo ukiwahadisia watu wakifanya wanaendelea, wewe ukifanya vinafeli. Unaweza ukamkuta mama anasema, mtaani hapa hakuna mkaa, nataka niweke mkaa hapa ili niuzie watu hapa. Lile lile wazo akifanya yeye haviuziki, ila akimhadisia mwingine mkaa unaenda.
Amen.
Una roho ya nini?
Ya kunyauka.
Una roho ya nini?
Ya kunyauka.
Roho ya kunyauka. Unaweza ukawa na mchumba kila siku anakupiga danadana tu namna hii, mambo hayaendi. Kwa sababu gani? Ile thamani ya kwamba jambo liende haipo. Una roho ya kunyauka. Roho ya kunyauka ikikuvaa, unaweza ukawa ni mzuri kama malaika kweli, ukijipodoa unapaka vile vya umu mpaka masikioni huku kichogoni kabisa, lakini akikuangalia hivi anakuona kama kituko.
Amen.
Sema ameni.
Amen.
Sema ameni. Leo acha niseme ili Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Na injili ya Yesu ni injili ya moto ambayo inapenya mpaka ndani ya mifupa kwa jina la Yesu. Na ndio maana hapa ninapoongea nikikugusa namna hii, roho ya kunyauka inaondoka pale. Kama umevalishwa roho ya kunyauka, kila unachofanya hakiendelei, kila unachogusa hakina matokeo. Leo leo ile roho ikuachie, nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu. Watu wana roho za kunyauka ambazo kila anachofanya hakina matokeo.
Yes.
Ni mpambanaji mzuri, mama anaamka mapema sana, anaenda kufanya biashara na anauza kweli kweli, anatoka jasho muda wote. Mwambie pesa ziko wapi? Ugomvi unaanzia hapo.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wamemfanya kuwa tegemezi.
Yes.
Hawezi kusimama kwa miguu yake mwenyewe.
Yes.
Hata umpe mtaji utapukutika, ili mradi awe tegemezi.
Yes. Yes.
Leo roho ya utegemezi ipigwe kwa jina la Yesu.
Yes.
Na aliyekupa roho ya kunyauka, ile roho imrudie sasa hivi. Kama ni nzuri kamvae yeye, wewe Jina la Yesu.
Amina baba.
Ningesikia mama ambaye ana roho ya kunyauka anapiga vigelegele vingi humu ndani. Sema ameni. Ukimkuta baba mwenye roho ya kunyauka, atatafuta hela kwa jasho, ataishia kwenda kumalizia kilabuni.
Amen.
Ukimkuta mfanyakazi mwenye roho ya kunyauka, anafanya kazi siku 30, akipata mshahara anaumaliza kwa siku moja, kilabuni umeisha.
Amen.
Ukimkuta mwenye roho ya kunyauka, anaenda kuomba kazi, anamwambia njoo utapata, akienda anamwambia nafasi zimejaa. Ana roho ya kunyauka.
Yes.
Ana roho ya nini?
Ya kunyauka.
Ana roho ya nini?
Ya kunyauka.
Ana roho ya nini?
Ya kunyauka.
Na mimi nimekuja na kudili ile roho ya kunyauka ikuachie kwa jina la Yesu.
Yes.
Iwe umelogwa upande wa mama ama ni upande wa baba, wamekufungia roho ya mikosi ya kunyauka, leo ile roho irudi ilikotoka kule kule kwa jina la Yesu. Soma hilo andiko.
Amen. Isaya 63 mstari wa 9 nitasoma kwa jina la Yesu. Amen. Maandiko yanasema nchi inaomboleza na kulegea, Lebanoni imetayarika
Nchi inaomboleza na kulegea. Lebanoni imetayarika, manake imevurugika kabisa, imechanganyikiwa Na kunyauka.
na kunyauka.
Sema kunyauka.
Kunyauka.
Ehe.
Na Shiloni imekuwa kama jangwa, Bashani na Karmeli.
Ehe. Kama jangwa. Hapo hapo. Nchi inatayarika.
Yes.
Nchi inaomboleza na kunini?
Yes. Na kulegea.
Na kulegea.
Yes.
Unaposikia nchi, maandiko yanaposema neno nchi yanamaanisha ardhi.
Ndio.
Ukisikia taifa, taifa manake watu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Mahali popote unaposikia nchi, nchi manake ardhi.
Yes.
Taifa ni watu.
Yes.
Unaposikia nchi inaomboleza na kulegea, kumbe pale mahali ambapo unaweka biashara yako, wanapofanya wanatupa ile roho ya kunyauka, wanalegeza pale, hapana mafanikio.
Ndio. Yes. Ndio.
Kile kinachoingia pale kinalegezwa, biashara inalegezwa, inalegezwa. Yes. Unashangaa ulikuwa na biashara nzuri inainuka viwango vya juu, ghafla wanatupa roho ya kunyauka, nchi inalegea pale, mambo yote yanaharibika.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Unamwona ni mama amefanya kazi miaka yake yote, anakuja wanamtime mwishoni, wanavuruga watoto pale.
Ndio. Yes.
Badala ya fedha aweke vitega uchumi vingine, anaanza kusaidia watoto.
Yes.
Wewe basi chukua hii. Sema amen.
Amen.
Leo nina kazi moja, Nataka nidili na ile roho ya kunyauka.
Ndio. Ya kunyauka.
Aliyekupa roho ya kunyauka, Ile roho imrudie mwenyewe.
Ndio.
Wala sina mambo mengi. Ninaigeuza roho ya kunyauka ipigwe kwa jina la Yesu. Ninageuza roho ya kunyauka ya kukosa kazi, ile roho ipigwe kwa jina la Yesu. Ninageuza roho ya kutokusamilika ipigwe kwa jina la Yesu. Roho ya kupooza ipigwe kwa jina la Yesu. Hebu piga makofi mengi sana. Sema amina.
Amina.
Mimi sijui wao wamekunyausha wapi, sijui wao wamekunasa wapi.
Yes.
Pengine ni ndoa yako ndio imenyauka, kila siku ni machozi, hakuna furaha.
Ndio.
Pengine kazi yako imenyauka, miaka nenda rudi, wanainuka wengine wanakuacha wewe pale pale, umenyauka na kacheo kale kale kamoja.
Yes. Yes.
Unapokea wanafunzi, wanainuka wanakuacha pale pale, wanaanza na kukutuma we nenda huku.
Yes.
Sema ameni.
Amen.
Huo ni uonezi. Sema ameni.
Amina.
Unastahili kuongezeka.
Yes.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo 1:28, Mungu akawabarikia akasema zaeni mkaongezeke.
Yes.
Kumbe roho ya kunyauka ikae pembeni.
Yes.
Nenda kaongezeke kiuchumi kwa jina la Yesu.
Amina.
Na sio kiuchumi tu, mafanikio nenda kaongezeke kwa jina la Yesu. Nasema biashara yako iongezeke.
I receive.
Yes. Sema ameni.
Ameni.
Mabinti wanatia huruma, wamekuwa na roho ya kunyauka.
Ndio. Yes.
Kazi inabaki tu na kutolea.
Hapo sasa.
Sema baba.
Sema ameni.
Amina.
Sema ameni.
Amina.
Binti akimpata mchumba leo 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 nywele zimechanika, zimechafuka. Leo leo gesi imeisha nyumbani.
Hapo sasa.
Leo leo anadaiwa kodi.
Yes.
Leo leo vocha inamwishia hapo hapo. Leo leo ajala wiki nzima.
My Lord.
Acha kujaibisha, sema ameni.
Ameni.
Unapojaibisha, maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu. Acha kutegemea wanadamu, na wewe una mikono ukafanye kazi.
Pumzika. Tafuta kazi ya kufanya, acha uvivu. Watu wamekaa tu, Mungu naomba nibariki. Mungu anakubariki wapi? Mungu nibariki, anakubariki wapi? Kazi ya Mungu anabariki unapofanyia kazi.
Yes.
Kama unauza mandazi, Mungu anarusha baraka zake pale. Wateja wananunua, unapata faida.
Yes.
Ndipo unapoinuka.
Yes.
Mungu abariki mtu mvivu?
Hapana.
Naona waliponuna.
Chapa, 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 chapa. Chapa makofi makubwa.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Uzuri wa injili yangu sio tamu sana.
Hapana.
Injili yangu inaumiza moyo.
Inaumiza.
Na yule mvivu leo kafanya kazi kwa jina la Yesu. Kila siku mjomba wangu ana hela.
Ndio.
Shangazi yangu ni nani daktari.
Hapo sasa.
Anko wangu ni nesi.
Hapo sasa.
Utakula unesi wewe? Na wewe jivunie vya kwako. Acha kujivunia vya watu.
Ndio.
Leo naachilia upako hapa. Ile roho ya kunyauka itoke. Nenda kamiliki vya kwako kwa jina la Yesu. Ndio maana wamama wanateseka kwenye ndoa.
Yes.
Kwa sababu tokea asubuhi mpaka jioni yuko ndani tu anasubiri mume atafute, mume ndo arudi waje wale.
My Lord. Jesus. Ndio.
Hata chumvi ya 200, baba chumvi. Kiberiti cha 100, baba kiberiti kimeisha.
Hapo sasa.
Umeshindwa kuweka hata nani, hata mandazi pale nje upate 200 ya chumvi.
Yes.
Umeshindwa kuweka hata mkaa pale nje.
Yes.
Basi 200, 200 ni nyingi. Hata skrini ya 100 watoto wanapopita wanunue pale.
Yes.
Hebu shika kichwa namna hii. Sema roho ya ujinga.
Roho ya ujinga.
Niachie kwa jina la Yesu.
Kwa jina.
Sema roho ya kunyauka.
Roho ya kunyauka.
Niachie kwa jina la Yesu.
Niachie kwa jina.
Sema roho ya utegemezi.
Roho ya utegemezi.
Potea. Ndani ya mwili wangu. Piga na makofi mengi.
Hallelujah.
Na mimi ninaposema hapa, kuna mtu akitoka leo hapa, ule ufahamu unabadilika.
Ndio. Yes. Ndio.
Alikuwa ni mtu kama ana matege hivi, kwamba anategemea watu.
Ndio. Ndio.
Leo nenda simama, tembea kwa miguu yako kwa jina la Yesu. Nisikilize.
Yes.
Kuna andiko moja ambalo Yesu bariki Lumanga.
Ndio.
Kuna andiko moja anasema hivi.
Ndio.
Petro na Yohana alikuwa anakwea kwenda hekaluni.
Yes.
Saa ya kusali saa ngapi?
Saa 9.
Walimkuta kiwete mmoja muombaji.
Yes.
Amezoea kuombaomba.
Ndio.
Yaani kila kitu kimenyauka kwake.
Yes.
Kila anachofanya kimenyauka.
Ndio.
Petro alimwambia hivi, sina fedha ya kukupa.
Hapana.
Nikikupa hela kesho utaomba tena.
Yes.
Sina dhahabu.
Ndio.
Nikikupa dhahabu utaomba tena.
Tena.
Lakini nilicho nacho, ngoja nikupe miguu.
Ndio. Yes.
Ili utembee ukajitafutie mwenyewe. Na mimi naombea mmoja apokee kwa jina la Yesu. Ana bahati mbaya yule adui aliyekuacha ufike hapa.
Ndio.
Kwani ile roho ya umaskini, ilikuwa inatembea hivi.
Yes. Ndio.
Ninachofanya ni kuiamrisha nyuma, geuka. Igeuke, rudi kule kule kwa jina la Yesu.
Amina. Chapa, chapa makofi makubwa.
Yes. Sema amen.
Amen.
Tuna shida mitaa iendelee.
Yes.
Familia maskini.
Yes.
Mmoja tu ndio kwenye familia anainuka na kuwa na nguvu za kiuchumi, wengine wote nyanga nyanga.
Yes.
Kumbe kuna roho ya nini?
Ya Yes.
Ya kunyauka. Kuna roho ya nini?
Ya unyaufu.
Hii roho ikivamia familia yako, utalia machozi.
Ndio. Yes.
Unaweza ukakusanya mali nyingi sana, ukakusanya biashara, ukakusanya majumba, magari, ukawa na magari hata 4 5, ukawa na nyumba hata 4 5, ukawa na mabiashara mengi, ukawa na nyumba za kupangisha, lakini from nowhere ile roho ikianza kufanya kazi, vinanyauka vyote, utaviuza vyote kwa hasara.
Yes. Yes. Ndio. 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 Yes. Yes.
Utaviuza vyote kwa hasara.
Ndio.
Leo naenda kudili na ile roho ikuachie kwa jina.
Yes.
Ipigwe isipigwe?
Ipigwe.
Na aliyeleta apigwe asipigwe?
Apigwe.
Akiwa ni mama yako Baba yako Mjomba Akiwa ni ahani
apigwe. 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 apigwe.
Wapigwe wote.
Tukitaka sisi kuzaa tujiwekeze madhabahuni, sema amen.
Amen.
Ili ile roho ya ukaufu, roho ya unyauka kunyauka ikae pembeni, upate kuzaa. Sema amen.
Amen.
Watu wengi kwa sababu mali zao hazijaunganishwa na Yesu.
Yes.
Watu wengi kwa sababu biashara zao hazijaunganishwa na Yesu.
Yes.
Adui anaziharibu kama atakavyo.
Ndio.
Watu wengi kwa sababu ndoa zao hawajamkabidhi Yesu.
Yes.
Mume anachepuka atakavyo.
Ndio.
Mke anachepuka atakavyo.
Ndio.
Leo nasema roho ya unyaufu itoke kwa jina la Yesu. Kwa sababu umeingia madhabahuni, Yesu akupe kuzaa sana kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Ninaona watoto wanaosoma hapa.
Ndio.
Hakuna kufeli kwa jina la Yesu.
Yes.
Nikupe chumvi, bado tena mtoto afeli.
Hapana.
Utaniambia mama ulikuwa unafanya kazi gani?
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 imeeleza vizuri pale. Sema amen. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema bali utamkumbuka. Soma hapo mtumishi haraka haraka. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Amen. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Maandiko yanasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
maana ndiye akupaye nguvu, za kupata utajiri.
maana ndiye akupaye nguvu Za kupata nini?
Utajiri.
Hebu kanisa, inua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu, zile nguvu za utajiri, zile nguvu za utajiri, zile nguvu za utajiri, ninaziomba zije maisha yangu, zile nguvu za utajiri, ninaziomba zije maisha yangu, roho ya kunyauka ikae pembeni kwa jina la Yesu.
zile nguvu, za utajiri, zile nguvu, za utajiri, zile nguvu, za utajiri, ninaziomba, zije, kwenye maisha yangu, zile nguvu, za utajiri, ninaziomba, zije, kwenye maisha yangu, roho ya kunyauka, ikae pembeni, kwa jina la Piga na makofi mengi kabisa.
Yes.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Ndio.
Kumbe unafanya roho ya unyaufu inakuandama kwa sababu hauna zile nguvu za kupata utajiri. Madeni yanakuandama, hauna nguvu za kupata nini?
Utajiri.
Utajiri. Mikosi imekuwa mingi, hauna nguvu za kupata nini?
Utajiri.
Utajiri. Uharibifu umekuwa ni mwingi kwenye maisha yako kwa sababu hauna nguvu ya kupata nini?
Utajiri.
Utajiri.
Yes.
Mimi sijui nani aliyekunyang'anya nguvu ya utajiri. Sijui ni nani. Ninachojua aliyekuibia arudishe kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Sijui nani amekunyang'anya mikono ya kumiliki.
Ndio.
Ninachojua leo leo akurudishia miliki kwa jina la Yesu.
Leo leo
Mimi sijui nani aliyekufanya uwe fukara.
Ndio.
Ninachojua leo leo unainuka kwa jina la Yesu. Aliyekushusha, kama kushuka ni kuzuri, naamuru ashuke yeye kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Alafu wewe upande.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kama kuwa masikini ni kuzuri, yeye ndio awe maskini.
Yes.
Wewe nenda katajirike kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama kukaa kwa nyumba za kupanga ni kuzuri, yeye ndo akapange.
Yes.
Wewe nenda kamiliki nyumba yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Piga makofi mengi kabisa pale.
Yes.
Mwanzo 41:5. Soma hapo mtumishi wa Mungu haraka haraka.
Amen. Mwanzo 41 mstari wa 5 nitasoma kwa jina la Yesu. Mwanzo 41 mstari wa 5 nitasoma kwa jina la Yesu. Akalala, Akaota ndoto mara ya pili.
Akalala. Sikiliza, akalala akaota ndoto mara ya pili. Ile ndoto ya kwanza imeharibika.
Ndio.
Ile ndoto ya kwanza ime nini?
Imeharibika.
Imeharibika. Ni kama wewe ambavyo wakati unaanza maisha ulipanga mimi mpaka mwaka huu uishe nitapata 1 2 3.
Yes. Yes.
Lakini vile hujavipata.
Ndio.
Kuna mtu hapa kila mwaka unapoanza tarehe 1 huwa anawekaga kwenye dayari yake anaandika vitu. Bwana, mwaka huu nitafanya 1 2 3 4 5.
Yes.
Anaishia kuandika lakini hata kimoja hakitimii. Sema amen.
Amen.
Ndio maana mwaka mpya nilitoa bahasha maalum za watu kuandika maombi 12. Sema amen.
Amen.
Nikasema kabla mwezi wa pili hujafika utakuwa umepokea. Yule binti alisema akashuhudia akasema yale yaliyoyaandika mle yametimia nusu. Sema amen.
Yes. Amen.
Sijajua leo kama amemalizika ama bado yapo mengine. Na Mungu anaendelea kutenda. Sema amen.
Amina.
Maliza hilo andiko.
Tazama.
Tazama.
Masuke 7 yalimea katika bua moja.
Wakati anaota aliota masuke 7. Masuke ni neno la kitaalamu linamaanisha jani lile la ngano. Sema amen.
Amen.
Mmea, yani mmea unaota.
Yes.
Au mti unaota kama unavyoona mti huu.
Yes.
Endelea kusoma.
Yalimea katika bua moja.
Yale masuke yalimea, ukiona nasogea hivi kuna ishara naiona hapa. Sema amen.
Amen.
Kuna kitu nakiona hapa, ndio maana kisachi vizuri nikikamate. Wakamata sikamate.
Yes. Yes.
Ukiona nashuka natembea hapa, kuna mtu anaenda kukamatwa muda si mrefu.
Ndio.
Akamate sikamatwe.
Akamate.
Akamate sikamatwe.
Akamate.
Ninapoongea hapa, kuna adui wa mtu ameanza kulia kule. Yaani ninapoongea hapa, kuna yule aliyefunga maisha yako. Kabla hujatoka hapa, utakuta analia kwa jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Amen.
Ndio maana anapiga macho.
Vizuri naangalia nijue nini kinachoendelea, msinitanie.
Yes.
Sema amen.
Yes. Amen.
Endelea msomaji.
Yalimea katika bua moja
Masuke yalimea kwenye bua moja makubwa mema.
makubwa mema, na tazama, mstari wa 6, na tazama masuke saba membamba
Tazama. Ehe. Yes. Ndiyo.
yamekaushwa.
Soma vizuri msomaji. Ehe.
Na tazama masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki.
Masuke saba membamba. Masuke saba ya kwanza alikuwa ni menene, yamenenepa vizuri.
Yes.
Lakini masuke saba ya pili yalikuwa ni membamba, yamenyauka.
Yes. Yes.
Weka mikono yako juu, sema leo.
Leo Roho ya kunyauka Iniachie.
Roho ya kunyauka. Iniachie. Sema leo.
Leo.
Hadi kule nyuma sema leo.
Leo.
Roho ya kunyauka.
Roho ya kunyauka.
Iniachie.
Iniachie.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Malizia, kuna pointi hapo.
Yakatokeza baada yao.
Wakati yale masuke yaliyokaushwa yakatokeza badala yao.
Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa.
Ndio. Ehe. Umeona hicho kitu? Umeona hicho kitu? Kumbe roho ya kunyauka inaweza ikala mafanikio yako hata kama ulikuwa nayo. Kumbe roho ya kunyauka inaweza ikavuruga mipango yako hata kama ilikuwa inaenda vizuri. Mtu anajenga, anafika kwenye lenta, pale pale vitu vyote vinaharibika. Anashuhudia nyumba za watu zikijengeka, zake hazijengeki. Kumbe roho ya kunyauka ikikuvaa, unaweza ukatolewa mpaka posa, lakini mambo akaganda hapo hapo.
Ndio. Ndio.
Amen.
Anaweza akajitambulisha mpaka kwenu. Halo, mimi ndio Andunje, nimekuja kujitambulisha, lakini hakuoi.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Masuke saba membamba yaliyokaushwa yakayala yale masuke mazuri. Na mimi naamuru aliyekula baraka zako, weka mkono wako juu namna hii. Sema aliyekula baraka zako, sema mikono yangu, ameninyang'anya, roho ya kumiliki, ameninyang'anya, upako wa kutawala, amenipa, ukaushe leo leo, apigwe.
Aliyekula baraka zako, mikono yangu, ameninyang'anya, roho ya kumiliki, ameninyang'anya,
Nisikilize, huyu jamaa amelala ameota ndoto.
Yes.
Masuke saba mazuri yako pale yamenenepa vizuri, lakini yakaibuka mengine mabaya.
Yes.
Yale mabaya yakayala yale masuke mazuri.
Yes.
Leo uliyeingia hapa, hakuna baraka yako itakayoliwa kwa jina la Yesu. Ninaongea na mama mmoja hapa, aidha unataka au hutaki, hakuna baraka yako itakayoliwa hapa kwa jina la Yesu. Hakuna mafanikio yako yatakayoliwa hapa. Hakuna fedha yako itakayopotea. Akijaribu kula imkabe afe kwa jina la Yesu. Akijaribu kuvuruga watoto wako wakavurugike wa kwanza wa mwisho. Yesu. Akijaribu kurudisha ndoa yako nyuma, ya kwake ndio ikarudi nyuma kwa jina la Yesu. Piga na makofi mengi tena. Sema leo navuka.
Leo navuka.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hii ni ndoto. Masuke saba mazuri yakaliwa na masuke yaliyokaushwa.
Yes.
Yaliyo nini?
Kaushwa.
Yaliyokaushwa. Na leo aliyokukausha anaenda kukauka yeye kwa jina la Yesu.
Yes.
Zaburi 23:5. Soma hapo haraka haraka kuanzia 4 mpaka 5. Tuone maandiko yanasemaje hapo.
Amen.
Ehe.
Zaburi 23 na mstari wake wa 5.
Ndiyo.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Waandaa meza mbele yangu, machoni pa watesi wangu.
Waandaa meza mbele yangu Machoni pa watesi wangu.
Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Umenipaka mafuta kichwani pangu. Ehe. Sema amina.
Amen.
Na mimi nataka nitoe neno la kinabii hapa. Sema amina.
Amina.
Nataka niachilie unabii kwa mama mmoja hapa. Sema amina.
Amina.
Kile kikombe cha baraka yako kitafurika kwa jina la Yesu. Yaani ndani ya nyumba yako msikose chakula, msikose fedha kwa jina la Yesu. Watoto wako wasifeli.
Amina.
Ninapotabiri hapa, nenda kafurike kwa mafanikio. Daudi anaongea neno la ajabu, anasema umeandaa meza mbele ya watesi wangu.
Yes.
Umeandaa meza mbele ya nini? Ya watesi wangu. Umenipaka na mafuta hadi kikombe changu kinafurika.
Yes.
Na mimi leo naamuru, nenda kafurika kwa jina la Yesu. Yaani kimafanikio nenda kafurika kwa jina la Yesu. Hebu nyanyuka juu, sema nafurika, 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 nafurika. Nafurika kwa jina la Yesu.
Nafurika. Nafurika.
Piga makofi mengi kabisa. Ninamuona binti mmoja anafurika kibali kwa jina la Yesu. Namuona anafurika kwenye kazi kwa jina la Yesu. Roho ya kuchukiwa inaisha kwa jina la Yesu. Nenda kukubalika kwa jina la Yesu. Ndoa yako ambao uthaminiki, nenda kathaminike.
Yes.
Ninapoongea ule Chumba ambao umekaa feki siku nyingi ukamalizika kwa jina la Yesu. Zile ahadi za kila siku wanakuahidi kila siku na hazitimii, wanakuahidi siku zote. Ninapoongea hapa, kikombe kinapofurika, ahadi zikatimia. Nisikilize, ile kazi ambayo unaahidiwa kila siku utapata na upati, unapotoka hapa nenda kapate kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Nataka nimulike hapa. Sema amen.
Achia.
Sasa hivi, Roho ya kunyauka Roho ya kunyauka Roho ya kunyauka Inaachia.
Sasa hivi. inaachia. inapigwa. inaachia. Inaachia.
Moto na